Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heaven Embassy. Na leo tuna topic, na topic ya leo nasema ndoto hizi nne ukiziona jua ni nabii ila hujatambua bado. Soma Hesabu 12:6 mpaka 8. Akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Soma Yeremia 1:5, anasema kabla ya kukuumba alikujua na kabla ya kukutoa alikutakasa, amekufanya nabii wa mataifa. Lakini Amos 3:7 anakuambia hakuna chochote ambacho Mungu atafanya, Roho Mtakatifu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Ndoto hizi si za kupuuza. Ndoto nne. Ndoto ya kwanza, unatabiri au upo madhabahuni au upo unatoa unabii au upo na manabii wakubwa na wa kweli. Hii ni ishara ya wazi kwamba wewe ni nabii na umepewa wito wa kinabii. Mbili, ni ndoto unaona kitu na unashangaa kinakuja, unaona kitu na kinakuja kutimia. Ulishawahi kuona jambo ndotoni na kila ukiliona jambo ni tukio au ni jambo fulani, inaweza liwe ni msiba, inaweza kuwa ni matokeo fulani uliyahitaji, na unashangaa ile ndoto inatimia baada ya muda. Ina maana Roho Mtakatifu anakufunulia kwamba wewe ni nabii, kwa hiyo vitu unaweza kuvijua. Hiyo huwa tunasema ni hekima ya Mungu ambayo wanapewa manabii kutambua mambo yajayo. Tatu ni ndoto unaona tai. Tai huwa ni ishara kwenye ulimwengu wa roho ya kinabii ambayo inaonyesha ni uwezo mkubwa wa kufocus, ni uwezo mkubwa wa kuona mbali, ni uwezo mkubwa wa kufika mbali na kuona mbali na kupaa juu sana, ambapo uwezo huo ni uwezo wa kimungu. Lakini pia unaweza kuona unapaa juu sana, ndoto za kupaa, ndoto za kupaa ina maana pia ni ishara. Lakini nne ni ndoto unashangaa unaona unawaokoa watu au unawafungua watu unawaombea. Hizi zote ni ishara za wazi kwamba wewe umeitwa na una wito ndani yako. Wewe usipuuze, chukua hatua. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.